Nimeona kuna kila sababu pia ya kuzungumza na Chino Wanaman atuambie kuhusiana na hizi taarifa kwa upande wake zimekaaje. Nataka pia nijue kama alifanya tu kwa ajili ya kiki, kamsikia Mwana FA alafu naye kaona apite pia na hiyo na huo upepo, unajua vijana hawa bana, au kama kuna mpango wowote ule ambao upo ndani hapa kwa bwana Chino, kuna nini kinaendelea, mimi sielewi. Lakini nimemkamata Chino, huyu hapa ananyosha maelezo.
Ni kweli nimemcheki brother Fid Q, nimehitaji kufanya naye kazi kwa sababu ngoma yangu ambayo nataka kufanya naye ni ngoma ambayo inamvaa kabisa yeye, yani inamhitaji yeye. Unajua mimi ni mtoto wa mtaani, ni mtoto ambaye naamini kupitia haso zangu, naamini kupitia mimi mwenyewe, kupitia kupambana nitaweza kusaidia familia yangu, kusaidia na watu wengine, au sio, bila kuwaza kwamba kuna nafasi ya mtu labda anahitaji, au bila kuwaza kitu chochote kibaya kwa watu ambao wako mbele yangu. So kwa hivyo inanifanya nakuwa najiona niko huru, naweza kufanya na mtu yoyote, naweza kumuomba mtu yoyote pale ninapohitaji msaada wake. So Brother Fid Q ni mmoja ya mtu ambaye ana ngoma za aina yake ambazo ukimweka anakuwa anafanya, anaua zaidi, anaua zaidi. Kwa mimi pia na kazi yangu ambayo naona kabisa inamhitaji Brother Fid Q. So nimemfuata, nimemwambia kwa serious, sijawahi kufanya kiki na siamini kwenye kiki.
Ndio.
Lakini pia sijamtafuta kwa sababu ya maneno ya mheshimiwa. Mimi sikuwa najua kwamba kuna maneno yanaongeleka kuhusiana na Brother Fid Q. Ilikuwa ni plani yangu kwa sababu nilikutana naye Zanzibar juzi kati kabla ya Seafood hapo. Nikamsalimia, then nikafikiria kitu sasa kuhusu yeye kwa sababu niliona ni brother ambaye nilimsalimia akanipokea vizuri na mimi ni mtu ambaye nilikuwa namkubali. Kwa mpaka natuma request yangu sikuwa na kitu chochote ambacho nakijua kwa sababu mimi hata Twitter yenyewe sipo, sijui jinsi ya kutumia Twitter, sijai hata kuclick kujua ndani Twitter kuko vipi. Kwa hiyo na imani ingekuwa kiki, sidhani kama kila mtu angeweza kuipokea vizuri, hata yeye mwenyewe brother kunipa masaa kadhaa ya kuweza kunikubalia. Kwa hiyo haikuwa kiki wala haikuwa plani katika kiki, na mimi sijui kuhusu kiki na sikujua kama kumbe kuna vitu viliongeleka before ya hivi. Yaani nilimwambia tu for, yani sijaelewa, yani mimi mwenyewe nimejikuta niko katikati, napokea simu nyingi ya maswali kuhusiana na hili, lakini watu wajue haikuwa kiki, na imani ingekuwa kiki isingesambaa. Isingesambaa, isingekuwa na uzito huu. Ni serious, ni kitu ambacho kiko kimenyooka, na inshallah watu waongeze dua zao, brother tukubali tuweze kuachia hiyo ngoma ili watu wajue kwamba kwa nini nilisema inamuhusu brother na inamvaa yeye. Yeah.
Umeona kazi hiyo? Mdogo wako kwa taarifa yako hakuwa anajua hata kama Mwana FA kaposti, na ana akaunti ya Twitter, hajui Twitter ni nini. Kwa kajikuta tu, he? Twitter mie na trendi kivipi? Ushaelewa bana? Kwani vipi jamani? Mbona hii message niliituma private alafu kama imekuwa issue? Farid Kubanda, kaa humo mzee wangu tuone. Kabla TikTok na nini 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 zaidi, si inakaaje kwenye lakini inakaa. Mbona Witness anaua sana? Eti Witi. Wewe unaua, enjoy. Witi ana. Nimeona kuna kila sababu pia ya kuzungumza na Chino Wanaman atuambie kuhusiana na hizi taarifa kwa upande wake zimekaaje. Nataka pia nijue kama alifanya tu kwa ajili ya kiki, kamsikia Mwana FA alafu naye kaona apite pia na hiyo na huo upepo, unajua vijana hawa bana, au kama kuna mpango wowote ule ambao upo ndani hapa kwa bwana Chino, kuna nini kinaendelea, mimi sielewi. Lakini nimemkamata Chino, huyu hapa ananyosha maelezo.
Ni kweli nimemcheki brother Fid Q, nimehitaji kufanya naye kazi kwa sababu ngoma yangu ambayo nataka kufanya naye ni ngoma ambayo inamvaa kabisa yeye, yani inamhitaji yeye. Unajua mimi ni mtoto wa mtaani, ni mtoto ambaye naamini kupitia haso zangu, naamini kupitia mimi mwenyewe, kupitia kupambana nitaweza kusaidia familia yangu, kusaidia na watu wengine, au sio, bila kuwaza kwamba kuna nafasi ya mtu labda anahitaji, au bila kuwaza kitu chochote kibaya kwa watu ambao wako mbele yangu. So kwa hivyo inanifanya nakuwa najiona niko huru, naweza kufanya na mtu yoyote, naweza kumuomba mtu yoyote pale ninapohitaji msaada wake. So Brother Fid Q ni mmoja ya mtu ambaye ana ngoma za aina yake ambazo ukimweka anakuwa anafanya, anaua zaidi, anaua zaidi. Kwa Mimi pia na kazi yangu ambayo naona kabisa inamhitaji brother Fid Q. So nimemfuata, nimemwambia kwa serious, sijawahi kufanya kiki na siamini kwenye kiki.
Ndio.
Lakini pia sijamtafuta kwa sababu ya maneno ya mheshimiwa. Mimi sikuwa najua kwamba kuna maneno yanaongeleka kuhusiana na brother Fid Q. Ilikuwa ni plani yangu kwa sababu nilikutana naye Zanzibar juzi kati kabla ya Seafood hapo. Nikamsalimia, then nikafikiria kitu sasa kuhusu yeye kwa sababu niliona ni brother ambaye nilimsalimia akanipokea vizuri na mimi ni mtu ambaye nilikuwa namkubali. Kwa mpaka natuma request yangu sikuwa na kitu chochote ambacho nakijua kwa sababu mimi hata Twitter yenyewe sipo, sijui jinsi ya kutumia Twitter, sijai hata kuclick kujua ndani Twitter kuko vipi. Kwa hiyo na imani ingekuwa kiki, sidhani kama kila mtu angeweza kuipokea vizuri, hata yeye mwenyewe brother kunipa masaa kadhaa ya kuweza kunikubalia. Kwa hiyo haikuwa kiki wala haikuwa plani katika kiki, na mimi sijui kuhusu kiki na sikujua kama kumbe kuna vitu viliongeleka before ya hivi. Yaani nilimwambia tu for, yani sijaelewa, yani mimi mwenyewe nimejikuta niko katikati, napokea simu nyingi ya maswali kuhusiana na hili, lakini watu wajue haikuwa kiki, na imani ingekuwa kiki isingesambaa. Isingesambaa, isingekuwa na uzito huu. Ni serious, ni kitu ambacho kiko kimenyooka, na inshallah watu waongeze dua zao, brother tukubali tuweze kuachia hiyo ngoma ili watu wajue kwamba kwa nini nilisema inamuhusu brother na inamvaa yeye. Yeah.
Umeona kazi hiyo? Mdogo wako kwa taarifa yako hakuwa anajua hata kama Mwana FA kaposti, na ana account ya Twitter, hajui Twitter ni nini. Kwa kajikuta tu, he? Twitter mie na trendi kivipi? Ushaelewa bana? Kwani vipi jamani? Mbona hii message niliituma private alafu kama imekuwa issue? Farid Kubanda, kaa humo mzee wangu tuone. Kabla TikTok na nini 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 zaidi si inakaaje kwenye lakini inakaa. Mbona Witness anaua sana? Eti Witi. Wewe unaua enjoy. Witi ana